Good evening to you. Hoping you've had a fantastic day. Welcome to Chit Chat right here on Y254 TV, your favorite youth channel. My name is Philene at Philene Zin on all socials. The hashtag is Chit Chat. You can interact with us on our socials. That's at Y254 Channel on Facebook, Instagram, and Twitter. We have posts. Go comment below. Let us know where you're watching the show from. And of course, at the end of the show, we're actually going to send some shout outs to some of you. Now, if you are a fan of the show, you know what we're all about. We're all about gossip and trending topics, stories that have been making headlines throughout the week. That's what we talk about. And of course, I'm not alone. I usually have the gang to help me break the stories down. And leo, it's not different. Niko na hawa wasanii hapo ndani ya mjengo. So I don't know nianze. I'm gonna start with on my far left. Well, no, yeah, that's right. Like, you know, women with directions.
I know, I know.
Right, on my far right.
Exactly. And also men with colors, right?
Okay, let's go. Yeah, this is a thing.
Mazee inakuwa I was up my Mazee tuko fiti.
Mkoaje, mkoaje.
Last week I wasn't in because kuna kahoma fulani. Sijui kama umenotice.
Kuna kahoma. I'm so glad akajafika hapa kwangu. I don't want it because me, it usually puts me down. Like, nikikuwa mgonjwa, you don't want to see me.
My friend, let me not lie to you. Hii sasa ni ile Pro Max.
Well, no, well, they said it could be influenza.
Influenza.
It's not COVID, it could be influenza. The cold that is going around.
Imagine hata hii haina taste. Saa hii mrenda ina taste, kuku ina taste kama mrenda.
Please, thank God we are social distancing. I do not want that. Please, thank you. All right, so Kofiti, you had a good week other than that?
Yeah. I'm good. It's good to be back in the show. At least now we are moving on well, right?
All right, your name?
Yeah. Yeah, what's up, my people? Ronald Royce is my name. Kama kawa kawa dawa, maze, don't go nowhere because we're about to get the fireworks cracking.
Okay. And then tuko na Mpotevu. Long time no see. How you doing?
Okay, I'm good.
Tunaona luku imeweza. Usanii tu, usanii tu, usanii, usanii shida.
Eh, oh, I'm good.
How are you?
Ernest Bantu is my name. Tukutane huko man, kila mahali.
Team Chelsea na Chelsea mlifanywa ile kitu jana.
Team Chelsea bado tunamwona. Yeah, alafu social media ni Ernest Bantu kila mahali, kila mahali, YouTube wapo wapi, kila mahali. Karibuni, msiguze hiyo remote, tu maintain hapo tupate ni break ama ni chai ama ni wherever. Nika chai.
It is tea room. We call this tea room.
Nika chai bana.
So yeah, this is the tea room.
Yeah.
We get to dissect all the trending topics. We serve you tea. We got the sauce. We got the juice. We got that all that good, good. Here, all in one place. You know,
Unafunga macho ukisema juice.
all the juice.
Got the juice.
We have the juice.
Juice, juice.
Got the juice.
It's juice, not juice.
Okay, got the juice.
Anyway, the hashtag is chit chat. Tuko pale mtandaoni, talk to us and pia mchangie hizi stories, si ndio? Alafu tutatuma salamu at the end of the show. The hashtag is chit chat. Let's have a good time. Mama ni aje?
Yeah.
Yeah.
All right, let's get started with our first story. And the controversial comedian Eric Omondi becomes the first Kenyan to rock the new edition of Balenciaga shoes. Sharing a video clip on his Instagram wall, he bragged about his new Balenciaga kicks worth 215,000 bob. And people are actually left to question if they are the original ones or his usual clout chasing. And of course, there's the video. Let's have a look.
Well, you see, love makes you do crazy things. Ask my shoes, uliza kiatu, and what I went through to buy you those rings. Ask my shoes, uliza kiatu, masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina, uliza kiatu, na kadheri ninavyokatafuna, eti ndo ukule baga pizza, uliza kiatu.
It's 19 hours.
Ask my shoes.
All right, Eric Omondi, you know, is he the richest comedian we have in Kenya? Because 200K, bro, 215,000 saizi zinaweza nisaidia.
Na hii economy, ona mahali
Na hii economy, bro, ameenda amenunua kiatu imeraruka. Alara, what are you thinking? Like,
Ana boost kampuni ya hiyo kiatu. Like, Hiyo lakini hiyo kiatu hapana. Hiyo azi hiyo do kwanza angenipea tu manze ni invest saa hii.
Ukapewa bure unaweza vaa?
Time ni tough time saa hii za do. Anacheza na pesa sana huyu jamaa. Hiyo kiatu ni ile tu kiatu ya msee. Hata hiyo kiatu inakaa imeraruka. Mimi nimeona zangu. Inakaa kiatu imeraruka.
Zinauzwa hivyo, zimeraruka hivyo.
Zina kama hivyo.
Balenciaga yeah. And but weirdly enough they were just launched na akazibuy. Shipping ilikuwa that fast though. Ama yeye walikuwa wale watu wanataka the first edition.
Wase wa hiyo kampuni walimwambia alete advertise Kenya. Maybe hiyo ni advertisement. Ana advertise. Unajua sasa wengine wataziendea, niliona nazo Eric Omondi. Acha niende nitafute.
Ah, bro, mimi nachukua tu zile viatu zangu mzee.
Lakini shipping kwani?
Umesema tie and dye ama inaitwa nini?
Yeah, by the way, hii ni kiatu tu yangu, hiyo All Stars ya kawaida imepigwa tie and dye. Alafu the only thing it has been done, wameenda wameweka kwa hiyo nini ya Balenciaga, the packaging. Yeah. At the end of the day venye mtu umesema hiyo kitu ilikuwa launched the same day, alafu inakuja kwani hiyo mail ilikuja.
Maybe he knew they were gonna launch. Maybe ni wale watu wa ku pre-order. Unajua pre-order vile si hufanya phones and everything.
Yeah, pre-orders. Yeah, exactly.
So maybe he pre-ordered.
Hiyo box inakaa expensive kushinda kiatu.
Yeah.
Box inakaa expensive kushinda kiatu. Sasa ni kama hata unaona box iko sawa kushinda kiatu yenyewe.
Ndio kiatu yenyewe.
Heri ungebuy box, uziwe box uache kiatu.
Alafu niulize, did he really buy them ama ni Eriko just being Eriko?
Eriko being Eriko.
Mnaona aje?
By the way, nisikudanganye, Eriko being Eriko with all this clout and everything. Eriko hizi viatu haziko haezi buy. This 250,000 is too much.
Hata Eriko hawezi vaa hizi viatu. Sasa ile una serious occasion anataka kudunga, hawezi dunga hiyo kiatu.
Haezi buy. Haezi.
Kwa sure?
Ah, hiyo kiatu
Lakini Eriko umeona vile huvaa sometimes like no.
hapo anakuanga kazi. Unajua nyinyi mnamuonanga akiwa kazi. Most of the time unaona Eriko akiwa kazi. Mjamuona akaa yuko kazi. Kama yuko kazi, unajua yeye akiwa comedy ako kazi, anaweza piga nduru ako kazi.
Yeah, kwa job.
Lakini sasa hizi haezi tembea nazo na serious occasion.
Alafu, let me ask you, artists that are struggling, juzi tuliona Maddox wa Boondocks. Kidogo kidogo ako chini, alikuwa anaitisha msaada ni nini, watu wanasema lakini Eriko, mbona unaenda ubuy viatu za 200K na kuna msanii mwenye amefungiwa hao, ana hata food?
Hata umeenda mbali feeling.
Yeah, so do you think like, so like, alafu there was someone who was saying like, it's not his responsibility. Like, huwezi tu, why can't you spend your own money bila watu kukujudge? So which side are you taking? Do you think he should help artists that are struggling? Ama like mtu na pesa yake afanye vile anataka?
Okay, one Kenya artist hawezi kukusaidia. Sawa, ni wewe manzee, ukingoja kusaidia utaumia jo. Wewe tu piga shughuli yako, tafuta ujanja.
Mbona mnajichomea na nyinyi wasanii? Mbona mnachoma?
Si ukweli, si tumeona hii ni Kenya na tumekuwa hata
Hata sisi tuko njaa venye hao pia wako njaa. We are also struggling.
hakuna msee ametoka majuu hapa, tumeona Kenya venye na run.
Eh.
Kenya watu wengi wamekuwa down, walikuwa wasaidiwe, but artist anaogopa. Nani atanitoa soko? Unajua hiyo ndio kitu iko Kenya. Si kama majuu na Diamond alienda kasaidia kina Harmonize, Rayvanny hadi wanashinda BET, Diamond hana BET. Lakini unaona ina ngori, yeye bado anaona ni normal. Kenya ushinde BET na msee alikuleta hajashinda, kwanza unasikia walikosana, hawapatani, unaona? Kuna kale kawivu na Wakenya, Wakenya watambuani. Hawezi saidiana.
Walai.
So ni wewe tu kule inaenda hata na nini? Na wanasiasa. Mwanasiasa si anajua tu ghetto kuna mashida. Na unasikia ameenda kubuy sijui nini, ako na nyumba ngapi, ako na una get.
Na hizi saidia.
Alafu siku ya election anajihumble, anakuja kuambia hii barabara tutafanya nini, hadi unamuona ati anasaidia viwete pale.
Anakuja kuosha vyombo, anakuja kuwasaidia kufua.
Kama saa hizi sitaki kutaja mtu mwingine, niliona juzi anatembea Nairobi ati anasaidia na watu mguu tupu. Ulikuwa wapi? Sasa hii ni because unataka kitu.
5 years.
Unajua sasa Wakenya pia artist iko hivyo. Hiyo ni nature tu ya Wakenya. Tukikuonyesha tutaonyesha watu tunakusaidia. But in the sides hakuna mtu anasaidia mtu. Ni wewe uamke utie bidii yako Kenya hii.
Ujitete.
Alafu si unaweza kumbuka hata Miracle Baby the other day was very sick.
Yeah.
But prior to that,
No, but he was not sick though.
what?
We spoke about it. But then Miracle alitubeba, ilikuwa kiki imeenda shule bro, like sawa tu but ni sawa. So watu tuliona tuko ni msick, ako ameenda sijui wapi, he's sick. Kidogo video ndio hiyo imedrop. Yeye na demu yake wametoa ngoma. Wazee wametoa ngoma Mugithi bro, like video imeshutiwa hosi.
You know,
Ako kwa hiyo bed vile alikuwa amelala hivi. Lakini sasa I don't understand because kulikuwa hadi na pay bill. Wakisema people need to watu wachangie. Though huyo dem alisema watu tu walichanga thao, akasema hataki watu wachangie tena. So I don't understand. He was not sick.
he wasn't sick.
No.
So all this was being done because there was a song that was coming.
Clout.
Oh,
Ni club.
Clout chasing.
okay, ni sawa Miracle Baby.
Siku hizi tangu wa Kenya wajue kiki.
Nakwambia hakuna ngoma inatolewangwa. Lazima mseme mna date, kama ni boy na dem, lazima mseme la. Wasanii mbona mko hivi?
Lakini ngoja kwanza.
Ni
Miracle Baby, unajua sahi mnatuchezea. It's all about clout. There's a time it's gonna be serious, my guy.
Tutachukulia ni clout.
Exactly.
I know no one is going to actually pay attention on that because tutaona mshatuzoea.
Yes.
Mmetuzoea lakini sana wasanii, by the way.
Hata feeling ni kaa hii ya nani bado. Hii ya huyu jamaa wa Taidia inaitwa nani? Omosh.
Omosh.
Yeah.
Unaona Omosh alijaribu kusia, hatujui kama ni serious ama alikuwa anatuchezea.
Ama ni jokes.
Wakenya wale wa roho safi waka contribute nini? Tena Omosh anasema amesota. So hata ameaffect sasa mpaka hii ya huyu jamaa wa Boondocks.
Yeah.
Sasa hivi tunaona tu maybe ni kaa ile ya Omosh. Na by the way wote ni
No, but him, he really needs help though. Yeah, hata si yeye alijiulizia wa kwanza.
watu wengi yani venye wanaona, unajua hata amechagua, amechomea hata wale watu wako kwa ngori, tunadhania hivyo, unaona.
Yeah.
Na wase hawezi saidiana. Nani alikuwa anasimama governor? Huyu best yake Odi wa Murang'a. Hii pesa ya election ya kusimama governor ni aende wasaidie best yake.
Excuse me.
Wakenya wapendani. Wakenya wanajiangalia kivyao.
I know.
Hiyo ndio ubaya wa Kenya. Hatuwezi grow wewe na mtoto wako na familia yako.
Everybody for themselves.
It is the law of the jungle.
Na inatu hurt sana. Inarudisha Kenya nyuma. Kenya ni nchi ya matajiri nakwambia, tukiacha hii ufala tunakuanga nayo.
But then tuko na do. Si jokes. Like unasemanga hivi unakaa hivi unasema una do.
But sasa hii
There's a guy mwenye alishare video kule USIU. Ukiona gari students ndo amepark. Si ati
Hey.
Na wewe unalia una do, unalia una do.
Oh,
bro, ukienda parking ya students, you're like, eh, okay.
okay, na nduthi. Oh, ooh.
Anyway, we move. We gotta move on to another story. Now, the hashtag is ChitChat. Keep talking to us. Where are you watching us from? And your various contributions to topics we're covering today. Sindio? Excuse me. Now we're going to move on to another story. And Steve or Simple Boy's ex-girlfriend, Pritty Vishy, has finally made announcements that she is ready to elope with anyone ready to pay her, excuse me, a 200 million dowry cash. On an interview with Nicholas Kioko, she clarified that she doesn't want cows, but rather the full amount. Excuse me.
He, mimi ni 2 million and that's it. My dowry is 2 million. Na mtu asijaribu kuniletea ng'ombe. Sitaki ng'ombe inaletwa ati nasukuma SG. Ah, no. He, mimi ni 2 million and that's it. Kama unataka kuleta ng'ombe, basi hiyo pesa ununue gari. My dowry is 2 million. Na mtu asijaribu kuniletea ng'ombe. Sitaki ng'ombe inaletwa ati nasukuma SG. Ah, no. He, mimi ni 2 million and that's it. Kama unataka kuleta ng'ombe, basi hiyo pesa ununue gari. My dowry is 2 million. Na mtu asijaribu kuniletea ng'ombe. Sitaki ng'ombe inaletwa ati nasukuma SG. Ah, no. He, mimi ni 2 million and that's it.
Oh. Like, is it right?
2 million.
Like, it's okay, right? To have standards, to know what you want in life.
Yes. Yep.
Usikuwe tu unapelekwa ni kwenda na upepo. Lakini nyinyi kama boy child, what do you have to say about that?
Aya, ngoja kwanza. Anza tu na mimi. 2 million.
Yes.
Anaitwa Pritty Vishy.
Vishy, yeah.
Huda atasema 2 billion, right?
Kwa nini mbona unamcompare na Huda?
No, okay.
Why are you comparing? They are not the same.
They're not the same because
Huda hajasema kitu anataka, yeye anajua kitu anataka. Yeye amesema mimi nataka 2 million. Wewe unadhani hakuna mtu anaweza fika bei?
Mimi hata kama atakuja na ndege, akuje na meli, 2 million, no. There are certain standards we always set, but it's not meant for you. So we are trying to be overambitious.
Ouch.
Yes.
For you, what do you mean by for you?
For her, okay, for her, like, yeah. I know beauty lies in the eyes of the beholder. So I'm not the beholder. I'll be the beholder if at all we sharing maybe a club or something.
But hiyo msemo za zingine pia nakwanga uongo man.
So utapeleka 2 million.
As in, kuna dem mwenyewe umwezi date, but unaweza appreciate tu dem ni mrembo, si ndio?
Yeah.
We si beholder, but umeona beauty. So you won't see ati beauty inakuanga tu kwa beholder. Kuna mtu hatuwezi pelekana place, but naweza ona na nini mrembo by the way.
Si no wonder.
Naweza compliment, seme na nini mrembo, lakini najua hatuwezi kuwa na yeye.
Yeah. Mm.
Haimaanishi ati lazima nipende mtu ndio una get.
Mm-hmm.
Sasa huyo dem inaonyesha kwanza alipendea Simple Boy do, Simple Boy anafaa lana hapo. Huyo dem anapenda do.
Mm-hmm.
Alafu naye anataka gari yenye yeye mwenyewe anataka gari, ni wale mademu nasikia wanaitisha gari na uwezi waeka mbele. Juu sura yao haikai kukaa mbele kwa gari. Unaona? Sasa lazima ujijue.
Okay, let me clarify this, guys.
Yeah.
That is the opinion of Ernest Bantu and not the opinion of Y254.
Why 254?
Please.
Yeah, this is my opinion.
Imagine.
Yeah, my opinion. Unajua, okay, wanasemanga kila mtu ni beautiful We are made from the image of the Lord. Sawa, hiyo ni Bible. But image zingine si za Lord, hata wewe tunajua. But tuna assume, wacha tu assume ndio tuonyeshe nini? Gender equality na kila mtu ako sawa. Watu wengine hata wewe feeling ni venye hutaki kuchoma, lakini unajua.
Ngoja kwanza.
So
Okay, what utatoa 2 million?
manze hapo hata 20K ni ngumu. 20K siwezi.
Amesema hataki cows, hataki nini. So she's worth maybe elephants, maybe dinosaurs.
You guys, we're not going to do this. She's pretty. She's pretty Vishy, as her name suggests.
Yes, that's her name. But now
Yeah, she's pretty, and like for me, I think she's pretty. I think every woman is beautiful in her own way. Kuna qualities za konazo, like you look at her, zenye dem mwingine hata anaweza kuwa mrembo zenye hana.
Feeling kuna kitu elewi, kuna kitu elewi, feeling kuna kitu elewi na hutawahi elewa juu ni dem.
I'm serious.
Sasa si maboy ndo tunaelewa, unaona? Wewe kila mtu ni mrembo, sawa, lakini wale wanasemanga mwenye si mrembo anakuwa na tabia mzuri. Unajua dem ako na PowerPoint yake, unaona? Kuna dem ako na looks na ana, tunaongea kuhusu looks si urembo. Unajua vitu mbili tofauti, kuna looks na urembo. Kuna dem ana looks na si mrembo. Unaona? Kuwa na looks na kuwa mrembo ni vitu mbili tofauti. Huyo sasa ni mrembo lakini hana looks. Sawa, hizo vitu mbili tofauti, lazima ujue uko na nini. Sawa. So unaona hata si maboy watu ni venye hatupendi kubonga mob. Pale social media umejichachisha sijui nini. Tunajua ukuangi, tumelenga, umetoa hiyo picha tena umerudisha. Unadhani ile ingine hadi hatukuona. Tuliona tukalenga. Umetoa ukaweka ingine, haukuangi, haukuangi.
Hebu nikuulize. So kwa hivyo unasema the name does not resonate with her looks.
Mwenye alimpea hiyo jina kwanza anafaa kufungwa. Hiyo jina jua haiendi na mwenyewe. Unaona hiyo jina hapana.
Wewe unajua juzi juzi nimeona akifanya ma makeup. Do you know makeup? That's why it's called makeup, can always transform you to what you were not looking like.
No, but let me tell you something.
Okay, make
They say you are as beautiful as you feel.
Yes.
You are as young or as old as you feel. It's not about other people. It's about you yourself. Unasikia aje? That confidence that comes from within, that's what makes you.
So,
Unajua, like confidence is very sexy. Kuna mtu ni mrembo sana na hajui.
oh,
Ushaiona hao? Like there are some people who are very
yeah.
kienyeji.
pretty na hajui ni mrembo.
Kienyeji, unasema makienyeji?
Ukimwambia yeye ni mrembo.
Makienyeji, kuna makienyeji na ni warembo na kuna kienyeji si warembo. Problem ni wasee wanaogopanga kuongea ukweli. Shida yangu ni mimi huongea ukweli. Kuna hatuwezi danganyana. Kuna madem tunajua wako wangi lakini wako na do.
Bro.
Sa do imewafanya wakakuwa poa. Tunawajua lakini tunajifanyanga hatuwajui.
Hatuji.
Unaona? Na kuna madem hadi wako na do na wakuangi, na kuna wenye hawana do lakini wao dem akipata pesa, beauty ya hivyo.
Anaweza tesa.
Sisi wanaume ndo tunajua, nyinyi hamjui, nyinyi kueni sisi tu observe, sisi tu unless mko kwa ile side ya rainbow, hao wanajua sana kama wanaume.
Tuchague.
Lakini sisi wanaume tunajua huyu dem
Hayuko. Ako
So
sitaki kusema hayuko.
nje.
mnasema 2 million, yeah, and overthink.
Ah, umesikia Ernest amesema hata 20K is too much.
20K ni mingi kwa huyo dem.
Maybe tukienda sana mbao.
What?
Ama ukipatiwa yeye na baba mbao.
Mbao ni ndogo.
We're leaving this story. We're not talking about this. But mi najua ako freshi barida. Shout out to Steve and shout out to Pretty, by the way. Like, me think wako tu sawa. Like, me think.
Mbona aliacha Steve?
Yeah.
Mbona aliacha Steve?
Si Steve ndo alicheat, ukumbuki?
Steve alimdamp. Oh, by the way, Steve alicheat na nani? Na ule dem mwingine?
Adasa. Lakini hawakucheat.
Adasa huyu mmoja.
Shout out to hawakucheat.
Ni ngoma, ni ngoma.
Ilikuwa anatoa ngoma. And it's a nice song, by the way. I love it.
Yeah, it is.
And Steve came here for an interview on Bounce. So shout out to Steve, oh, simple boy.
Oh, okay.
He's amazing. Freshy barida, yuko tu sawa. And shout out to Pretty. You're as pretty as you feel. So ukisema wewe ni mrembo, wewe ni mrembo. Don't worry about people.
2 million.
Hawa achana nao, ni kelele tu.
But usieke okay, sawa, we ni mrembo, but jua baa yako ya urembo yako.
I set the bar too high.
Urembo ziko ndio. Kila mtu ni mrembo lakini na level. Ni levels, unaona?
Kuna percentage
Si unasikianga na nini mrembo? Lakini na nini mrembo zaidi?
zaidi.
Unaona? Lakini huwezi kuwa hivi. Wewe yake manzeni ya 15K. Oya 2 million jo. 2 million zi.
We move. Ronald amesema Huddah ni mrembo, si ndio? Sahi tu.
Yeah, she is.
All right, now the next story is about Huddah Monroe. Now guess what? Huddah Monroe took to her Instagram stories and posted a story professing her love for the celebrated Kenyan sprinter Ferdinand Omanyala, rather. Now, there was an immediate backlash after he publicly denied and opened up, denied her and opened up that and said they could never be together, saying that his wife is way more prettier than Huddah. We have an audio.
Huda umemsikia? Alisema anakutaka Omanyala mzee baba.
Shetani ashindwe bana, shetani ashindwe. Huyo hata akitupa nini bana hizi nipata.
Yule amesema liwe liwalo haendi Dubai tena mpaka akupate Omanyala mzee baba.
Haina shida, kitu anaweza pata tu maybe ni jina.
Sasa haumtaki Huda wewe
Hapana bana, mimi nilishafunga hiyo safari.
Na hata kuongeza basi hata awe namba 2 baada ya shemeji yetu huyo wa kwanza Shemshem.
Haiwezi, hiyo haiwezi. Haiwezi. Na hata unajua bibi yangu anamshinda kwa urembo, sasa namchukulia nini?
Basi akitaka muwe marafiki.
Hata hiyo pia noma. Unajua sasa hivyo ndio itaanza alafu igrow ikuwe kitu kingine.
Omanyala mzee baba.
Yeah, Unajua pale nimefika pia kuna vitu vingine unaweza avoid.
I know, I know. Yes, Omanyala.
Yeah.
Amazing mzee baba. Da, kwani unamwogopa ama vipi?
Unajua msichana ameweka intention zake hivyo bana, we ni mtriki.
So wewe ukimwona mahali utakimbia ama utamsalimia Omanyala?
Hata si yeye peke yake. Mimi nikiona msichana yote anakuja na malengo kaa hizo bana, ni mbio mbio hapo kambia ile saa Kipchoge acha hii yangu.
Yani kabisa kabisa umemkataa huyu mtoto mzuri.
Kabisa bana.
You are loyal to our Shemshem over there.
Yeah, kabisa. Si nikutupia basi.
Unitupie nani Huda? Mimi anitaki, mimi sikimbii sasa hata nijui.
Kuja ni kutrain siku mbili tu utakuwa umeiva hivi kiasi atakutaka.
Nitakuja champu mzee baba, nitakuja Omanyala. Vipi cha mwisho Omanyala mzee baba, wakati tukiongea hapo nimesikia background hapo kwenye
Alright, let me ask you guys something. Unajua maboy mnashindanga kusifu madem all the time. You're like, oh my God, you're so pretty. Even married people, tunaonanga kwa DMs, tunaona pale tukiweka picha, mnashinda mna comment na love emojis and nini nini ma hearts. We don't have a problem with that. Lakini the one time dem tu amewa appreciate, mshaanza kumkemea. Shetani ashindwe, this one, nini nini.
Riswa.
I love my wife, she's beautiful. What is happening? Hampendi kuambiwa mnakaa fiti?
No, the problem is this was on the limelight. Like Huda aliiweka wazi. That's why you see most men tunaendanga kwa DM. But hii kitu ya publicity yenye unaletewa kwa uso pa, unajua iligonga Omanyala mpaka kashangaa wife atanichukulia aje. So the best way is ndio wife asi notice anything. Also wanasema dawa moto ni moto. Let me return it the way it comes. Back to the sender.
Sasa unataka kusema chini ya maji alipiga simu akamwambia mazee Huda unajua nini? I had to.
Wangu umeweza.
Ilikuwa niseme hivyo. Lakini unakuanga umeweza bro.
Lakini
Like see.
But then again,
unacheki feeling. Huyu jamaa ako tu poa juu huyu jamaa hajakuwa celeb hizo miaka za hapo nyuma, si ndio? Hakuna siku Huda alimwambia unakaa poa.
Hakuwa anamjua.
Sawa.
yeah, hakuwa celeb.
Sawa, lakini there's a time pia hajajulikana hii time.
Sasa hakuwa anamjua.
Kuna time hapo nyuma amevunja rekodi fulani Afrika sijui nini nini. Hiyo time Huda hakuongea.
Labda hakuwa amemnotice.
Sasa saa hii unajua hiyo mbio amekimbia, sisi madem tunawaangalianga na ango ya do.
Sasa yeye ndiye amemnotice.
Sawa. Huyu jamaa akisema shetani ashindwe ni ango ya pesa.
Ya pesa.
Unaona?
Judas.
Wametoka mbali na udem yake. Udem yake by the way wamekuwa naye tangu tukose kumjua.
Hustle.
Niliona interview fulani alikuwa anasema manzee alikuwa ngapua, lakini dem yake alikuwa tu naye. So sasa yeye ameanza kulishika tu milioni. Huyu jamaa ni milionea saa hizi, msee hivi hivi. Huda sasa ameanza kupeleka mapenzi penye kuna noti. Sasa unadhani bibi yake atafeel aje? Bibi yake alikuwa anataka kuona reaction bado ya bwana yake juu unaona wanasemanga wanaume wakipata pesa wanatafuta
Yeah.
What?
madem sijui nini, si madem sema hivyo. Sasa alikuwa anataka kujaribu kuonyesha bibi yake pia hapana, mimi si ule nikipata do na change.
Yeah.
So hii ni pepo imetumwa juu ya milioni, si ati niko sawa ushindwe.
Riswa.
Riswa ushindwe. Alikuwa sawa, alimkemea by the way.
So wewe unaona Huda did something which is very wrong.
Hauwezi tuambia Excuse me.
Huda ako sawa juu Huda ako sawa juu alikuwa anatafuta do. Huda tunajua ulikuwa una hustle, ulikuwa unatafuta do.
Hapana, alikuwa tu anamu-appreciate akasema
I wanna appreciate.
Inaanzanga na appreciation, kwani do inaanzanga na aje?
anakaa poa.
Sasa kuna starting point.
Mfuko.
Mfuko alianza na appreciation, unakaa poa umwambie asante. Then hivyo, unaona?
Yeah. Then DM.
Anasema, but hey, you've been doing a good job.
Itaenda next level.
I can buy you lunch one of these days.
Umekuwa ukifanya poa. Yes.
Mwende lunch.
Yeah, why don't you meet hook up?
Hivyo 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 hivyo. Wife ndiye anaona ukame, kwa hivyo inabidi hata aonyeshe bibi yake bado. By the way ni poa. Mnasema wanaume wapenzi.
So unapenda what Omanyala did?
Anaonyesha huyo dem azina anaweza simama na dem yake despite penye wametoka.
Ron, unaona standards.
Unaona?
Unaona standard.
Hakuna.
Let me tell you. Ron anashindanga hapa, oh, Huda, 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 Huda. Huda ndio amekuwa rejected.
Si yeye ndio beholder.
Eh?
Sasa yeye ndio beholder.
Rejected.
Sasa yeye ndio beholder.
Let me not lie to you. Just the same way, my first sentiments, What I told you. Omanyala alikuwa anafanya this for PR. But pale kwa DM, my friend, that guy is sliding like hell. Yes, that's where he is. He's living in the DM.
Me I'm just thinking like kila mtu ako na type yake, tuseme tu. Wewe uko hapa unakufa huda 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 huda, huko kwingine anaambiwa bro.
Alafu bado feeling wanaume pia, wanaume sasa si wengi, wanaume wale wanajijua.
Wewe huoni bibi yako?
Unajua kuna wanaume pia wajijui.
Vinye.
Kenye dem amenifanyia. Unajua kenye dem amekufanyia ndio inafanyanga huwezi msahau. Unajua?
Yeah.
Sasa maybe kenye huyu dem amewahi fanyia huyu jamaa, huyu jamaa hata aone nini hawezi msahau. But mademu wengi wanasemanga tumetoka naye, hakuna kitu umewahi fanyia huyo mzee. So hata akikutoka wewe una deserve kutolewa. Sasa inafaa ujiulize, by the way, inafaa ujiulize, huyu mzee wangu nimewahi msaidia nini?
Ni nini umemsaidia nayo?
Unaona, amekuwa na do, tumeenda out, tumechachisha, we are the best couple. What is your play? Wewe as a girl, kwa hiyo nini? Kunioshea vyombo nilikuwa naosha kabla ukam. Kunifulia naweza tafuta mama wa kufua hapo nje. Ni nini umefanya different? Mademu watafaa wajiulize hivyo. Sasa huyu dem maybe kuna kitu alifanya huyu jamaa hata Huda hawezi do.
Okay.
Huda ni out, Huda wewe ni mrembo lakini kuna vitu huwezi do. Bibi huyu jamaa anaweza do.
Okay.
Hapana, Huda ataandika mbocho.
So let's do this. On that note, we are taking our first break on the show. We're going to be right back. Don't go anywhere.
Y254. Imagine.
Right, thank you so much for staying with us. You are watching Chit Chat right here on Y254 TV. We are all about gossip and trending topics that have been making headlines throughout the week. My name is Philin June, and I'm hanging out with Ernest Bantu and, of course, our very own rap star, Ronald Royce. That's what's up.
Yeah.
The hashtag is Chit Chat. Keep talking to us. We'll sample some of your comments at the end of the show. And right now, we move on to another story. And Harmonize took to his page, Harmonize took his pledge to have his ex-girlfriend Frida Kajala back a notch higher, going to the extent of gifting her two brand new Range Rovers to woo her back. On his Instagram page, he wrote, "I am sorry, I love you, my boss, Lady Winnie Frida." Kajala is yet to respond to his public antics. Let's have a look.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika. Ingawa Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika. Ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi ndio, lakini nilipata riski nikasema kuongezea nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao nisiwe tu mnafiki, najutia, and I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sio nimekuofa zawadi, sio nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi ni wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me.
Exes, let me tell you one thing about exes. Juzi nilikuwa naona, unaamka Man U juzi vile walipigwa 4-0.
Yeah.
Alafu Ronaldo alikuwa kwa post amejishika hivi. Wakasema kulikuwa na meme wanasema, "This is why you don't go back to your exes."
After kulima 4-0.
But people, things are never the same. You go back.
Amerudi Man U, si Man U ni ex.
Amerudi huko.
Amerudi huko.
So ukirudi huko, don't go back to your exes. Don't take them back. Mimi Kajala, like, stay strong sister, lakini hapo kwa range mbili. Do you think like this is PR, tunapigwa ama msee amebuy hizi gari za ukweli?
It could be PR. First of all, unaweza kumbuka.
Ama amelipwa?
Na company.
Yeah, inaweza kuwa unajua wasanii tena, and then Harmonize is turning to be another Eriko from Tanzania. Because then kiki after kiki after kiki, and then if you remember when Eriko was welcoming his girlfriend back, alimweka mpaka kwa billboard, akambuy naye, blah blah.
Billboard.
What happened? Waliachana.
Waliachana tu.
So the same thing, I think Harmonize anajaribu tu ku bring something into limelight so that relevancy iendelee. But there's nothing. Okay, two Range Rovers, really? What for? Ata inge
Amebuy maua, amebuy, alibuy TX, akakataa. Sasa amebuy.
Lakini saa unajua udem tu Harmonize ni si Harmonize ni millionaire. Sawa. So wewe kitu unaweza pelekea demu yako si kitu Harmonize anaweza pelekea demu yake.
Sijuzi amebuy mama after show ya Kenya, na alisema after hizo issue zote zile happen huko hadi akashikwa, akarudi home akaenda akabaia madhake gari na hiyo alitoka nayo huko.
Si ndio nasema as in kwake Range si big deal.
Yeah. Yeah.
mbili.
Unaona? Range si big deal level yake. So anaweza mbaia. Lakini mimi level yangu, hata nduthi yenyewe ni balaa, unaona?
Hata bike ni balaa.
Hata bike manze noma. So inaenda na levels. Tunaweza sema nini nini, but tunasahau levels pia. Level ya Harmonize iko juu. Sasa yeye vitu anaweza fanyia dem. Ndio maana mademu wetu wanapenda kudate ma celebrity. Juu wanajuanga huko
Njua.
Kuspoiliwa.
ni kuspoiliwa, unaona? Atani spoil, atani spoil, atani spoil. Alafu mnakuwa masingle mother.
Lakini sasa unapewa child
Anamwacha tena.
Sasa hiyo ndio shida.
support. Child support na celeb. We imagine umekaa tu juu sikia sikia sikia.
Nani wanapeananga?
Uko na mtoi wa msee, alafu huyo msee ako na do, sasa amekujengea hao. We you don't have to worry about that. Uko na gari unasema mtoto anataka hii, mtoto ukisema tu mtoto, do inatumwa.
Feeling mbona Afro
Ukitaja tu mtoto.
Why not?
ngoja, mbona Afro Cinema zinadanganya Feeling?
Mtoto anataka fridge.
Feeling Afro Cinema zinakudanganya mbona?
Mtoto anataka fridge inaletwa.
Fridge.
Kenya.
Mtoto ana nime celebrity.
Kenyan men.
I'm talking about
Kenyan celebrity, Kenyan celebrity. Usicheze na Wakenya. Hawa ni Wakenya bana. Kenyan men hakuna kitu kama hiyo. Out of sight,
Out
Out of mind.
out of mind.
of mind.
Hiyo ndio inakuanga kwa Kenyan men. Kama sikuoni, hatushindi na wewe nini nini.
Kuna dem juzi alikuwa anauliza ati ex wake alimbuyia flat screen TV. But sasa now that wameachana na amepata dem mwingine, alimwambia sasa urudishe TV nipeleke kwa ule dem mwingine.
Hata mimi naendea TV shida gani?
Sasa alikuwa anauliza nini mbaya na nyinyi?
Sasa.
Like what is wrong? Anasema sasa si wewe, like it's like hiyo TV it's there to be seen.
Si tumeachana.
Nikiwa kwako nataka TV poa ya kuona. So now that we're not dating, sisi nipeleke mahali nitakuwa na hiyo.
Exactly. Yeah, nirudishe.
Unaona, eh.
Hata mimi naweza beba.
Why are you taking back the things you got your ex? Unaona vile, unaona a perfect gentleman.
Lakini
Unaona vile ameshtuka kwa zile za, what are you saying?
Ah, ah, we, 59 inch. OLED ama ni QLED? Naacha kwa mzee alafu niende buy ingine. Waste of resources.
UHD.
UHD.
but unaacha peace of mind ni kitu ya
That's waste of resources.
Unaacha, yeah, for your peace of mind.
maana. Unaacha peace of mind manze ya nyinyi wote.
Oh, okay, ngoja, peace of mind ya nani, ya dem mama yangu? Why? It's my TV, it's my money and everything.
Yeah. Even out of respect, even out just out of
Maybe contribution iko hapo ya dem.
Which respect?
respect.
It's my but the television set is mine.
But ina depend kama mlikuwa married, sisemi dating, dating unajua hapo tunajibamba. Kama ilikuwa marriage, unaona, na kuna kids hapo involved, nimeacha juu ya kids.
Mi nahama. Na hata kama ni sofa set nilibuy.
Na watoi sasa.
Ninabeba. Oh, watu hizo sasa.
Unaona sasa that's the problem.
Yeah, ona amefika hapo kwa watoto kwa zile za ah.
Watoi sasa itabidi uache juu sacrifice je watoi.
Hapa.
Sasa hiyo ndio itabidi tu uache.
Na ndio tunasema that's what women do, like you have a child.
Yeah, ikifika kwa
Unasema watoto wanataka TV, wanataka sofa mpya. Inaletwa, watoto wanasikia leo.
but nikigundua pia unanitumia sana.
Ama kuna mzee mwingine pia anaambiwanga hivyo.
Ama nikigundua tuko wawili tunaambiwa hivyo,
Eh.
But like I once, but on a real though, I once knew a friend of a friend who had a child.
Kesho Royce anaambiwa mimi naambiwa, nasema hapana.
Huyo mtoto alikuwa na baba wanne.
Aje ngoja.
Kila like si hawajuani, kila mtu anajua mtoi ni wake. Na like those are four people, yeah.
Kai, wanne.
That was weird.
This gender, this gender.
So ilikuwanga tu zile za mtoi anataka, so unapata rent kutoka four different people.
Alafu tena imagine umeingia kwa nyumba hukuitishwa dispenser, unapata dispenser hapo.
Anywho, we move, we move, we move.
Government nibembeleze.
That is not the story for tulikuwa tunaongelea Kajala.
Shukisheni bei ya DNA. Tukipata tu watoto hivi DNA iko hata thao mbili. Tunapeleka gava,
DNA ifanywe kama venye malaria inafanywa.
Ama iko Rwabe, DNA ni Rwabe ama so.
So,
Tafadhali gava.
Kama bure.
ama bure.
Na but that will bring a lot of chaos because hautakuwa una trust wase. Imagine uende hivyo alafu ukienda hosi unapata kumbe wewe huwezi, na bibi yako alikuwa tu anafanya hivyo ndo usikuwe na self esteem issues.
Ndio uonange pia uko na watoto.
No, heri nijue.
Anywho, we move to another story. An American socialite, Blac Chyna, got baptized on her birthday, and she has declared that she's born again and she has turned over a new leaf. We have a video.
And in the name of the Holy Ghost. Son, and in the name of the Holy Ghost.
Right, for those who don't know Blac Chyna, Blac Chyna ni baby mama wa Tyga. You know Tyga the rapper? Not just that, ni baby mama wa pia. You know Kim Kardashian, Khloe Kardashian, they have a brother called Rob, and she has a child with Rob as well. So tukiongea stories za child support, she knows where to get child support.
Na sasa ndio tulikuwa tunaongelea hapa child support from how many different fathers?
So
Okay.
So wako na watoto wawili but from
venye ameokoka ataacha pia hiyo kuitisha pesa kwa kona zote.
Sasa watoto lazima kuna standard watoto wamezoea, lazima tu watoto wa celeb, mtoto wa Tyga, mtoto lazima pia mtoto unajua majuu, like being a celebrity you have to be very private.
You maintain.
Huwezi tu acha mtoto wako akuje watu wamuone wampige picha wali, you know. So lazima tu mweke ile maisha. Yeah, anaishi kiceleb pia yeye. Though she's a business woman, she has her own business. I think anauza makeup and stuff.
Okay, hii kuokoka nini amewacha?
Sasa saa hii
Yeah, lazima aseme
Lazima aseme.
ameokoka.
umeokoka, umeokoka
Ameacha dhambi.
Amaja.
Anakuanga kwa okay, but last year, you remember 6ix9ine when he came back hiyo time during COVID, alafu akatoa ngoma, she was in his video and she was like she was not wearing anything.
Sikia feeling. Aha.
Acha niseme tu for lack of a better word.
Yeah. Hiyo ngoma iko YouTube.
Well, she ni saa moja. But amekuwa hivyo, like she's been a vixen and she used to be a stripper, I think, and she's been a vixen kwa ngoma za marapa wengi. So she's no longer about that life. She's chosen Christ. Umeona hadi nguo amevaa? Nguo ndefu ya heshima.
Nani aliwadanganya wenye
Out with the old, in with the
Eh.
oh, Kenya, nani alitudanganya?
new.
Ati nguo ikifika chini mwokoka.
Nguo ifagia barabara umeokoka.
Ah, sasa yeye havangi hivyo. Sasa amechange hadi dressing.
But dressing
Ameokoka sasa, amechange hadi vile alikuwa anavaa.
Filina, muamini kuna dem ameokoka anaweza vaa nguo fupi?
mini.
I do, mimi nimeokoka na navanga nguo fupi.
Na why is it that ati dem lazima nguo ifagie barabara ndio tuone huyu ameokoka?
Eh. We,
Sasa yeah, that's how she feels. Like turning over a new leaf, she's like, you know what?
Ah, hiyo ni kiki bado.
I need to be less provocative.
uh-huh.
Hataki kutembea watu wakimwangalia in a certain way. Like she wants to be focused on God.
Alafu hii mambo ya kusemanga umeokoka, wacha watu waseme. Siku hizi Filina ameokoka.
Ah, but sasa sienda
Usikuwe unasemanga umeokoka, umeokoka, umeokoka.
Yeah.
hapo na hapo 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 I'm going to contradict you because like when you get saved, you're supposed to confess.
Wacha watu waseme.
Like if you're Christian, that is, when you get saved, you're supposed to confess with your own tongue. Say like, I've received Jesus, he's my personal savior. You know, like you have to confess Jesus is Lord.
Then you're saved. Mm-hmm.
Sasa lazima wewe useme kwanza ndio wengine wajue.
Yeah. But unajua kuna wengine wanasemanga action zao hazijaokoka.
Kusema tu.
But kuna wengine wasemangi. But unakaa hivi unasema yeye yenyewe udem siku hizi amu jamaa siku hizi ameokoka juu.
Siku hizi ametulia.
Unaona? As in wasee wanakuona. Lakini watu wewe wanashinda wamepray, wameshinda wameongea mambo ya praise God, praise God, praise God.
I tend to think also.
Behind the bars vitu una do, my friend. Hii Kanairo.
I tend to think also, let's not confuse being saved. No, venye if someone, the way someone wears or puts on or your attire, it's not supposed to be judged with where you're leaning on.
Yeah.
That's what I'm saying.
But also some things,
Behavior, mimi nasema behavior.
Yeah, behavior is what matters.
yeah.
Usijudge msee na outlooks.
Tabia, Boni Mwaitege had a song about that. Matendo.
God anaangalia heart yako,
Mtawajua kwa matendo.
Ati yako, you can wear mini.
haangalii sijui nini umevaa nini, as long as hauko.
It's your heart.
By the way, mimi nilizaliwa uchi. Hiyo ni kitu mnaoma mnasahau.
Exactly. Black.
Sikuzaliwa na nguo refu.
Uh-huh.
Sasa unaona before ujudge mtu na nguo sijui nini, hizo ni vitu God haangalii. Sawa sawa.
All right. Okay.
Away from that, we move on to another story. You guys keep talking to us. The hashtag remains ChitChat. Now, iconic songstress Rihanna, who is the founder of Fenty Beauty, a global best-selling beauty products shop, announced that their products will now be available in Kenya starting 7th May. A debate sparked on Twitter between Uganda and Kenya after Ugandan lady said she was actually questioning why Rihanna will choose Kenya over Uganda. Of course, we don't have a video, but it was just like Kenya versus Uganda on Twitter. We had a few screenshots about what people had to say. They're like a rare photo of Ugandan citizen going to purchase bread because of their currency. So Fenty Beauty na Juni inakuanga do mingi.
Manze.
Ugandans this morning on their way to cyber to kwenda kutweet.
Aina Twitter.
Juu ya war. I don't know, kusema Uganda wako chini, bado wako nyuma. Like it was a great feud, by the way. Huko Keotia walalangi. It was really, really, really crazy.
But ni ukweli. Si ni ukweli. Sasa utaweza compare Kenya na Uganda?
What do you mean?
For real, hata hiyo ni nini surely?
Where do how do you
Serious.
By the way, on a serious note, ukicalculate 1000 ya Uganda ni 36 bob ya Kenya. Sasa wewe niambie, Rihanna anaenda kuweka biashara hapo, unataka bebe do ngapi surely? We na Uganda hapana. Waganda wakiwa Kenya wako majuu.
But so you think people don't invest in Uganda because of their currency?
Wako majuu kwanza. Currency yao iko chini. Wana invest, saa zingine ninaona ni maphilanthropist. Wana invest kusaidia. As in ni kweli, philanthropist unajua there's a way of kusaidia, yeah.
No, yeah, you're right, you're right. What was kumbuka last time, Philin, when you were talking about someone who was hawking grasshoppers well, on a plane, that is in Uganda.
In a plane. Uganda kuna kwa na drama, right?
Eh,
Yeah, hiyo ni Uganda. Pesa yao iko down.
Yeah.
Na ni for real iko down. Kenya tuko number 4 ama number 5.
in Africa.
Africa.
Yeah.
Currency yetu iko juu. So unaona nimekwambia ni hii corruption tu na hii ubinafsi inatuua. Kenya tuko rich sana. Sasa huwezi si tunacompare na countries zingine, si Uganda bana.
Singapore.
Uganda kama tunang'oa reli Kibera wanaenda njaa.
Ron. Acha nikwambie. Let me tell you something. Ni vile tu Uganda yuko hapa kujitetea.
Like for real
Ah!
So this is going to be very unfair.
hawezi.
Ron, do you want to take one for the team? Ukuwe team Uganda.
Ay, hapana. Siwezi.
Okay, mi naweza sema, mi naweza tetea Uganda in a way that land yao ni fertile. Unaona, terms za agriculture wako juu. Unaona wako na land fertile.
But that's natural.
Yeah, sawa, yani compared to land za Kenya mingi.
Mademu wao ni wa humble.
Unaona?
No, oi.
Wanawapigia magoti.
Mademu wao manzee hawajui mambo ya kukula fare, nasikia wanatreat watu vizuri.
Hapana. No, hata mademu wetu wako sawa. You have never met Taita girls, right?
No, but let me tell you something about Ugandans most people don't know. Like, people say, like, they submit to something. Most Ugandan women don't work unless kama wameanza sahi. Men are providers.
Mhm.
So when your husband, wewe umeshinda home, hazi yako ameenda job, naenda, the reason why mnakula ni yeye. Bro, why are you not submitting? I'm just saying. Because Ugandan men are providers. Like, you say, imagine wewe uende hustle, mimi niende hustle, ukuje nikupigie magoti, bro.
Asi hata
I know Kenya zi, Kenya.
Hey,
Kenya.
Kenya kuna, sikia, hata
aje, aje.
Hizo magoti zimepakwa mafuta siku hizi.
Kenya by the sikia, hata Kenya kuna mademu wako hivyo.
Yes.
But bado ni vichwa ngumu, hawasikiangi. Kuna demu unalea, by the way ni ukweli, kuna demu ako kwa hao, unampa everything but atatafuta makosa.
Hatukureziwa hivyo.
Unajua Philin, acha nikwambie kitu watu usahau kwa relationship, sawa? Siku ya kwanza mimi ni nakubamba, niko poa, sitakubamba 40 years.
Mm-mm.
Hiyo ni kitu watu wanasahau. Siku ya kwanza niko na pesa ama nakukalia poa.
2 weeks.
Sitakukalia poa for 100 years.
Au drip kila siku.
Kuna siku mwingine utakaa useme hiki kimtu nilitoa wapi? As in, vitu kama hizo tu zitatokea. Sasa unaona ukiona mademu wana expecting hiyo life forever. As in venye uliona msee atakuwa hivyo hivyo hivyo.
No, unajua
Unaona? That's why wanawake wa Kenya uchange.
All right. What do you have to say?
At less
no, the thing is, I just wanted to bring back the Kenya versus Uganda thing. When there's someone who was saying, have you seen our president and their president? If their tailor mwenyewe peke yake hawezi respect president.
tena.
Unaona zile nguo zile over.
Kuna mtu alisema Uganda alikuwa anasema, I don't know, they said something about Kenya, alafu mtu anambia at least sisi tunabadilishanga president.
Kuna mtu alisema
Afadhali sisi tunabadilishanga president.
yeah,
Nyinyi
But hao pia
ever since
like, Sindio?
wanatamani. Kubadilisha, but ni uwezo hawana.
Lakini haiwezekani. Haiwezekani.
Wanatamani lakini ni uwezo hawana.
Ati ever since the period of early man, wamekuwa na president mmoja. Hawezi change.
Wanatamani by the way.
Wanatamani kuchange.
Wanatamani.
And then we move on to another story. And a Kenyan songbird Jovial's video dancing with Rashid Abdallah during his birthday has gone viral. The heated dance saw Lulu step in to take her rightful spot with her man. Ironically, Lulu wrote, "I can't thank you enough, Jovial. You are destined for greatness. Apart from being your bosses, we are your number one fans. Keep flying our flags high. We love you, Dada. Keep on shutting, Dada, keep on. Now shutting trolls down who are on Jovial's case." Let's have a look at the videos we have for you guys.
Mabonga points leo madam, mabonga. Usipopewa ukuje tukuchukulie.
All right, lakini Wakenya mbona tunapenda ku overthink? Like I don't see anything. Nyinyi mmeona kitu mbaya na hiyo video?
Mimi nimeona.
Ah.
Mimi nimeona.
Nini mbaya? Hebu tell us, tell me. What did you say?
Hapo hivyo kuna Rashid ni fisi.
Ah.
Umeona?
It was his birthday. He was just having fun.
I know it.
What do you mean?
Yeah, he was having fun, but you know, the way he was trying to make some steps,
But unaona mikono za Rashid ziko wapi?
Sasa acha
Wewe angalia mikono za Jovial.
Ziko kwa mfuko, haziko kwa mfuko.
Hmm?
He was
But
lakini ngoja.
almost making some.
hajamshika.
He was almost making. That's why unaona wife yake had to intervene.
But they are Muslims. Unajua kwa Uislamu lazima kukuwe na heshima.
Lakini
And what are you thinking? Bantu, what are you thinking?
sikia kwanza. Hawa ni watu mature. Sawa. Hawa ni watu wanajua Kenya wanadu. Unajua hizi relationship si mature. Ndio unaonanga chali yako hata ameangalia dem hivi. Babe, unaangalia nani? Nini umeanza hivi? Hawa ni watu mature.
Si tunaangalia wote.
Wanajua.
Nataka kuangalia unaona nini tuone wote.
Ndio naona aje. Ndio nakwambia aje. Mimi ni hii dunia kitu ya kwanza, make yourself happy. Feeling ukuwe kwa relationship, ukuwe job, ukuwe wapi, as long as wewe uko happy, vitu zitaenda smooth. Lakini usi make someone happy na wewe yuko happy. Sasa Rashid anataka kuwa happy. Ku dance na msee hatu have anything. They are just dancing.
Okay.
What's wrong with dancing?
Ronald doesn't seem to agree.
Exactly.
Na bibi yake ako sawa juu alijua huyu ni mtu mkubwa.
Kwanza walimsurprise, by the way. It's the wife who organized for Jovial to come through.
Angalia tu ile skirt yenye nani alikuwa amevaa Udem. Is it not provocative?
Dress.
Udem si Muslim.
Yeah, she's not, but no.
Yeah, sasa na she's a
But she's a performer. Sasa
Yes.
performer.
unataka avae leso, wangu wanataka avae dera.
No. Rashid is a man, and men.
Ah.
What? Rashid is a man, and men we normally just judge by look, or by looking.
Wewe si ndio sahii tu umesema mtu akiokoka hata akivaa kitu fupi ya ujaji.
No, huyu hajaokoka.
Sahii umejiruka ushaanza kusema.
No, huyu hajaokoka.
Mimi sioni kitu mbaya hapo.
Like,
Alafu ukitaka kujua si mbaya, si unaona after all nani amempraise.
he's a man.
Yeah, Lulu mwenyewe alisema that was a mess.
Juu Lulu angesema siku ingine sikuone kwa bwana yangu.
No, Lulu pia anajaribu kucheza PR.
Ah.
PR stunt.
Wanataka kusema ndani ya roho kwa zile za ulisema tu kisha.
Ndani ya roho ingesha.
But then Crazy Kennar made a video. Akasema ati mpenzi mtazamaji, mpenzi. Ati sasa wakuonea. Ati, oh, hivyo ndio ulikuwa unaambia Jovial. Like he made a skit out of it. That was like really funny. Like Wakenya mwache ku overthink.
But hao ni bamba sana.
Yeah.
Manze feeling si rahisi kushindanga na bibi yako.
Daily.
Mnafanya naye wera. Wewe unajua hiyo kitu si rahisi. Huyu jamaa anafaa kuwe tu big up. Hii Kenya yote man, si rahisi. Hata mapolitician hawezi kubali kitu kama hiyo.
I saw kuna advert pia wametoka wote wawili, si ndio?
Hao watu wanzee wanajaribu hata kama wanagombananga sawa, hakuna wasiwagombanangi.
There's a product yenyewe.
Hao wameset tu good example. Yaani kwa hii country manzee wako tu sawa, wameset tu.
Lakini hata nani
I know.
Kushinda na bibi si kazi rahisi.
no,
Na bado mwende home pamoja.
Na bado mnaenda home pamoja.
Mnaonana every day.
Jovial alikuwa ameweza, si ndio? Jovial.
Yeye alikuwa perform.
Ah, no, alikuwa ameweza.
Anawezanga tu kila siku.
Si ati hiyo siku anakonga ameweza.
Sio tu siku, alikuwa tu ameweza.
Si ati nini?
Na alikuwa ana
Si
Kuna kitu na
perform.
ati nini?
hebo.
Jovial.
Anyway, Anyway, let's do a last story, like just 2 minutes before we call it. We don't have time. Now, Willie Odhiambo from Kakamega County made headlines after removing his roof and putting it up for sale. Odhiambo said he had a son in the hospital and could not raise 10,000 bob, hence sold his iron sheets. Now, YY saw his story online and pledged to build him a new house. Willie Odhiambo was pushed to the limit to raise medical fees for his son, who is battling sickle cell anemia. Through his Instagram stories, YY said he has revealed rather the ongoing construction process and vowed not to leave the place until the house is fully built.
Nimesema Western.
All right, so can we just shout out YY? Honestly, like, si rahisi, like even though he posted, like ali post because he saw the story online, but I feel like ingekuwa story yenye ilikuwa tu chini ya maji, hangeambia watu. Building a house for someone is not easy. Juu angemwekea tu mabati, but yeye ameamua kuanza from scratch, amjengee nyumba ya mawe. Can you just like talk about that, like in 30 seconds?
Exactly. I think now these are the examples Eriko is supposed to follow. Si kutununulia kiatu ya 250,000 yenye imeraruka and then you come to social media, you know I'm the first to own this Balenciaga shoes, it costs this much. No, that's just too much kiki, man. What we are supposed to do is let's be human for once. Someone is suffering, just go for their help. Don't use that money for doing other things. Kindly. Why? Big up, bro.
By the way, hiyo ni poa. Kama unaweza saidia msee na uko kwa hiyo position, saidia tu.
I know. I know.
Alafu kama uko kwa position ya kusaidia na usaidii, God anakam.
I know. All right, now let's just send some kidogo shout outs. I know I'm just gonna mention names because of time. I have Mwana Kilungia, Pamoja Pipeline Embakasi. Thank you so much. Anasema aliharasiwa. I'm so sorry about that experience. Edgar Hamza Mwenyaruru, good to see you right here. Kolo Dimkasia, good to see you. Alafu ati hiyo war ya Kenya versus Uganda iliisha haraka kuliko mafuta ya kupika. MCRD in Kipkorir, we see you. You're tuning from Eldoret. Thank you so much. Davy King anasema 254 tuko locked hapa in Kayole. Chit chat my best nagotia the city nigger. Shout out to all of you. Firstborn wa Jinjo 111 locked. Thank you so much. The city nigger, once again we see you. Thank you. I have Joyce Wambo, good to see you. Kuna mse okay, wa Kenya pia ako hivyo anaitwa the city. Okay, it's city ni okay, let me say Nika because you know we have a lot of friends.
Nika.
And then Joylin Wambo, once again we see you. Anasema niko Thika nagotea our next Kenyan Harmonize. Oh, he must be very talented. We're gonna check you out. Danny Pablo, Fire Konki, thank you so much for singing. Charlie wa Kanairo, Kitengela, asante sana. Lin V, the show is lit, mnapendeza, asante sana. Eunice Majuma, Huda atafute Stevo kaende kaende. Or Jaco Muga Ragana, thank you so much. You're watching from Migori, asante sana. Liam Babake, tune in from Umoja 2 with your son Liam. Shout out to all of you. Anasema say hi to Bantule mse, ako down to earth. Hey bro, okay. I have Eunice Majuma, Mali Safi. Tumekuona, by the way, wewe ni Mali Safi. Tumeona hiyo picha yako, asante sana. Noni Soni, hi Philina, love your dress. Thank you. Eunice Majuma, good to see you. Thank you so much. Ruth Dina, very impressive. My people are sure you got lit. Thank you. I have, oh, you're tuned in from Juja. Big up to Juja. Uncle K, anasema keep up the good work. Thank you. Frederick Josephs, we see you. Njiwa tuko ndani, you're tuned in. Oh, Bantu, hey, Slim Daddy wanakuita hivyo, wanasema big up mazee. Hiyo ndio unaitwa. Okay, I have Makshia Godfrey. Thank you so much. Very impressive. We appreciate you. Asanteni sana. We'll have to do this again next week. But do you have last remarks tukiendanga?
Okay, mimi nasema
Your daughter Chelsea, najua lazima.
Manzura ni put off. Enyewe wase wasalimike, wase wasalimike sana.
Nakuexpose.
Manzeni asanteni sana kwa watch show by the way, na appreciate. Jeshi ni kubwa manzeni, naweza salimia akina Kolo, akina nani, akina Emma, akina nani, wengine wamesalimika hapo. Nimesikia Baba Liam. Chelsea, salimika sana kwa mami mahali huko.
I knew that. Lazima.
Salimike na kila mtu mwenye huwa ana watch show.
Yeah, we appreciate it.
Asanteni sana.
Ron?
10 seconds.
Yeah. What's up, people? Ronald over here. Najua Victor, wherever you are, Wanga uko locked in. And then Zadi, that is in Eldoret. Then Harriet, leo nimekutaja. And then you guys mumekuwa mkitaja Liam. I'm also Baba Liam. My son is called Liam.
Wow.
Exactly.
Aw, shout out to you too. And shout out to everybody that made the show possible.
Exactly.
We appreciate each and every one of you. Thank you for watching. Team Chini ya Maji, you didn't tweet, you didn't tell us you're watching, but you were locked. We appreciate you so much. We're going to have to do this next week, but before we go, shout out to Joy. She didn't make it today, but she's going to be here soon. Shout out to Bob Wamagari. Shout out to Jacinta. Shout out to Janet. It's a whole team. Shout out to Hillary for coming through today. Shout out to Majuma. Shout out to Yvonne Mbogiote. We appreciate you guys. We're going to see you again next week. Have a fruitful week ahead. Kesho ni Monday, mazee. Yeah? Have a great week ahead. We love you.